بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب توقير العلماء والكبار وأهل الفضل وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم وإظهار مرتبتهم. Huu ni mlango wa 44 من رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي الدمشقي رحمه الله تعالى. باب توقير العلماء، mlango unaozungumzia kuwaheshimu wasomi, walkibari, na watu wazima, wa ahli alfadl, na wale ambao wana fadhila, wa taqdimihim ala ghairihim, na kuwatanguliza mbele ya wengine, wa raf'i majalisihim wa idhari martabatihim, lakini vile vile kuinua makamu zao na kudhihirisha vyeo vyao na heshima zao. Mlango huu uko katika silsila ya kutuhimiza kuwaheshimu wale ambao wanastahiki kuheshimiwa, kama ulivyokuwa mlango uliotangulia kuwaheshimu watu wa nyumba ya Mtume, kuwakirimu marafiki wa baba, marafiki wa mama, ndugu jamaa na wengine. Kwa hiyo bado tuko katika silsila hiyo na mtiririko huo. Leo tunapewa orodha ya wengine ambao tunatakiwa tuwakirimu, tuwaheshimu, ikiwa ni pamoja na alulama. Na almuradu bilulama ulama sharia alladhina hum warathatul anbiya, na wasomi wanaokusudiwa hapa ni wale watambuzi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao vile vile ni warithi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuheshimu wanachuoni ni kuiheshimu sheria ya Allah azza wa jal, na kuwadharau wanachuoni ni kuidharau sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote watu wakiishi katika kuwaheshimu alulama, dini nayo inaheshimika. Lakini watu wakiishi katika kuwadharau wasomi wa dini, dini nayo inadharaulika. Hivi sasa inawezekana tuko katika zama hizo ambazo nasallallahu salama, wasomi wa dini inaonekana ni daraja la mwisho. Ndio maana hata kusoma dini mara nyingi ni kwa wale ambao wamefeli katika masomo ya mazingira. Yani huko wamefeli 0 0 0, jamani atapata nafasi ya madrasa huko, ndo analetwa madrasa, anasogea sogea. Na ndio maana utakuta pia kwa upande mwingine wanaosoma dini ni wale ambao labda pia hali zao za kiuchumi ni dhaifu, na kama zingekuwa hali kidogo ni hali, inawezekana baadhi ya wale ambao wamesoma dini wasingekuwa katika nafasi hizo za kusomea dini. Kwa hiyo dini inaonekana ni kitu cha ziada, mtu akishakosa namna ndio anakuja kusoma dini. Na inawezekana mtu akakuuliza kwamba wewe unasoma dini ili uwe nani, yani ili iweje mbele ya safari? Sababu akili za watu ni kwamba watu wanasoma ili watafute maisha, na inaonekana katika kusoma dini hakuna maisha. Kwa hiyo dini inadharaulika, imepewa grade ya mwisho, imepewa nafasi ya mwisho. Na kama mnavyoona wasomi wa dini jinsi wanavyoishi, ndivyo inavyokuja katika akili za watu. Mimi nisome alafu niishi kama Ustaz Fakih, sitaki maisha haya. Nisome alafu niishi kama fulani, bora nitafute maisha mengine kwa namna nyingine. Kwa hiyo hapa tunakumbusha kwamba tawqirul ulama min tawqiri sharia, kuwaheshimu wanachuoni ni katika kuiheshimu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na watu wazima na wengine wale ambao wana fadhila, wana daraja.
Qala Allahu ta'ala: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Dhakara Sheikh hadhihi al-ayata faqat. Sheikh amenukuu aya hii moja peke yake ambayo ipo katika suratu Zumar. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, je, wanafanana wajuzi na waso ujuzi? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika watakaokumbuka na kuzingatia ni wale wenye akili za kuzingatia. Hili ni swali lakini halijawekewa jibu kwa kuwa jibu lake liko wazi. La yastawi alalimu biljahili abadan, msomi hawezi akafanana na yule ambaye si msomi katika lolote, hawezi wakafanana. Kwa hiyo aya hii inabainisha fadhila na nafasi za wanachuoni, na inatosha ujinga kuwa ni aib pale ambapo hata mjinga hayuko tayari kuitwa mjinga, Na inatosha ilmu kuwa ni heshima pale ambapo hata asiyekuwa na ilmu anafurahi naye kuitwa msomi. Kafa bililmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi, wa kafa biljahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Inatosha ilmu kuwa ni sharaf, ni heshima pale ambapo hata asiye na elimu hupenda kuitwa msomi. Na inatosha ujinga kuwa mzigo, kumuona mjinga anajivua ujinga kwa kukataa kuitwa mjinga. Kwa hiyo aya hii inabainisha sehemu katika fadhila za wasomi kwamba hawafanani na wale ambao si wasomi. Wa fil babi ya hadith, katika mlango huu kuna hadithi kadha. Hadithi ya kwanza ambayo ni nambari 348, qala an Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Badri al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya ummu al-qawma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fi al-qira'ati sawa'an fa'alamuhum bis-sunnah fa in kanu fi as-sunnati sawa'an faqdamuhum hijra fa in kanu fi al-hijrati sawa'an faqdamuhum sinna ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. حديث يعني بكية الإمام مسلم في صحيحه. قال وفي رواية له فأقدمهم سلما بدل سنا أي إسلاما. وفي رواية يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله وأقدمهم قراءة، فإن كانت قراءتهم سواء فيؤمهم أقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فليؤمهم أكبرهم سنا. قال والمراد بسلطانه محل ولايته أو الموضع الذي يختص به، وتكريمته بفتح التاء وكسر الراء تكري، وهي ما ينفرد به من فراش وسرير ونحوهما. انتهى كلامه رحمه الله. Hadithi inasimuliwa na Abu Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amr al-Badri, sahaba aliyeshiriki vita vya Badr, lakini vile vile ni sahaba wa Kiansar radhiyallahu anil ansari wal muhajirin. Qala, amesema Abu Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ya ummul qauma, atawasalisha watu, atawaongoza watu fi salati, aqra'uhum likitabillah, mjuzi zaidi wa kitabu cha Allah, anayejua zaidi Qur'ani ndiye ambaye anatangulia hata kama ni mdogo. Ya ummul qauma, anawaongoza watu katika sala, aqra'uhum likitabillah, mjuzi zaidi wa kitabu cha Allah. Baba kahifadhi juzu 2, mtoto kahifadhi 15, mtoto atakuwa ni imamu wa baba yake. Hii kuonyesha heshima ya wasomi wa Qur'an. Wengine si mko hapa, lakini mkirudi nyumbani ndo mnakuwa kama vile Ibn Taymiyyah wa zama hizo huko mnakoishi, kwamba shekhe karudi. Ukiwa hapa watu wanakuona wa kawaida tu, Na kama wanachezea bakora nini, lakini ukirudi nyumbani hapa kimiwi kama hujafika, si ndio mwalimu? Hakadha al-amru. Ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, anayewaongoza watu katika sala ni yule anayejua zaidi kitabu cha Allah. Na mfano mzuri ni katika mwezi wa Ramadhan.
Qala fa in kanu fi alqira'ati sawa'an fa'alamuhum bis-sunnah, ikiwa kuna mtu zaidi ya mmoja alafu wote katika ujuzi wa Qur'ani wako sawa, tunaangalia sifa ya ziada. Fa'alamuhum bis-sunnah ni yule ambaye anazijua zaidi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaangaliwa nani aliyesogea kiilmu baada ya Qur'an. Wewe umehifadhi ukaingia mtaani, mwenzako kahifadhi akajiendeleza kidogo kuisoma sheria, kuisoma sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo anayejua sunna ndiye atakayetangulizwa. Qala fa in kanu fi sunnati sawaan, ikiwa katika kuzitambua hadithi za mtume wako sawa, katika kutambua Uislamu wako sawa, fa aqdamuhum hijra, basi atatangulizwa yule ambaye amewahi zaidi kuhama, alitangulia kuhama min Makkah ila al-Madina. Qala fa in kanu fil hijrati sawaan, wakiwa walihama pamoja pia, taban wanaangaliwa wa zama hizo ilikuwa, ikiwa walihama pamoja, fa aqdamuhum sinnan, atakayeangaliwa ni yule ambaye mkubwa katika umri. Yote haya nyuma yamefanana, tunaangalia nasa nani mkubwa, anatangulia mkubwa, dogo atakaa nyuma. Qala wala yaummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, na wala mtu asimuongoze mwingine katika mamlaka yake, wala mtu asimuongoze mwingine katika mamlaka yake. Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi, wala sikae nyumbani kwa mtu. Ala takrimatihi, hapa amefasiri kwenye vile vinavyomuhusu mtu katika nyumba yake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mwenye nyumba. Maana ya haya mawili, wala yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, kwamba mtu asimuongoze mwingine katika mamlaka yake. Ndio maana tumesoma katika ahkamul janaiz mathalan, ikitokea kuna msiba hapa na tunaye kiongozi wa eneo hili, ndiyo mwenye haki zaidi kutuswalisha kuliko ndugu wa huyo maiti. Kwa nini? Kwa sababu msiba uko katika sultani hii, katika mamlaka ya huyo mtu. Sawa na imamu. Imamu ratibu ambaye ni imamu wa msikiti, yeye ndiyo masul wa kuswalisha watu kwenye msikiti huo. Kwa hiyo pakija mgeni pale msikitini, awe na heshima atakavyokuwa nayo, si ruhusa kuswalisha isipokuwa atakaporuhusiwa na nani? Na imamu. Tunaelewana? Madamu msikiti huu una imamu na mamlaka amekasimiwa imamu. Leo tujalie hapa amekuja Sudais hafidhahu Allahu ta'ala, Masjid Rabi' al-Awwal mathalan. Yesi ni imamu mkuu tena fi al-Haramain al-Sharifain, eh? Lakini akija hapa lazima yule anayehusika atoe ruhusa kwamba taqaddam ya Sudais, otherwise imamu ataingia mwenyewe atuswalishe. Wala watu wasilaumu, ana roho mbaya akaja Sudaisi hajampisha. Huu ni wajibu wake, kwani asipokuwepo Sudaisi anaswalisha nani? Si yeye. Kwa hiyo Sudais kaja kama mgeni mathalan, ana haki ya kukirimiwa, lakini ni lazima akirimiwe, wa illa fala. Lakini la pili, wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa biidhni, unapokaribishwa nyumbani kwa mtu usikae mpaka uelekezwe. Ndio maana haya maneno, eh? Umeingia unachagua pa kukaa kwamba naenda kukaa pale, hapana. Labda kama mmepewa uhuru huo, jamani karibuni kaeni. Lakini kuna watu wana utaratibu katika nyumba zao kwamba kuna kiti cha baba hakalii isipokuwa baba hicho kiti, kuna kiti cha mama hakalii isipokuwa mama. Kuna watu wana utaratibu huo. Kwa hiyo unapokaribishwa, ngoja uelekezwe kwamba bana, kaa hapa na wewe kaa hapa. Utakwenda kukaa sehemu ambazo hujaandaliwa, alafu baadaye itakuwa tena tafrani, ukiinuliwa utaona hujaheshimiwa. Lakini pia inawezekana ukakalia kiti kibovu. Inawezekana wenyewe ameandaa mazingira, kuna viti pale sio vizima. Kwa hiyo wewe haraka yako ukakalia kiti kibovu ukadondoka. Ni bora tu usubiri uelekezwe. Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi, mtu anapokualika kwake usikalie vile vilivyo vyake isipokuwa kwa idhni yake. Hadithi hii inatufunza mambo mingi, ikiwa ni pamoja na kuwapa heshima wale ambao wanakibeba kitabu cha Allah Azza wa Jal, wameisoma sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio ambao wanatakiwa watangulizwe katika mambo mingi, ikiwemo vile vile katika ibada muhimu ambayo ni ibada ya as-salah. Allah subhanahu wa ta'ala ameinua nafasi ya wale ambao wamekibeba kitabu cha Allah, nasi tuzitambue nafasi zao na tuwape heshima zao. Wallahi ni khairi kubwa kuweka juzuu 30 kwenye kichwa. Kalamullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah ameyaita qawlan thaqila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa hiyo hata wewe uliyehifadhi Qur'ani unatakiwa ujitambue, hutakiwi kufanana na wale ambao vichwa vyao vyeupe, kama ambavyo jamii haitakiwi kukuchukulia kirahisi, sababu si kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia kheri hii. Kuna wengine wamepambana wakaishia kati, si mnajua baadhi ya wenzenu mlikuwa nao eh? Kapambana mwaka mmoja, miaka miwili, imegoma, mwisho wa siku kaingia mitini. Mwingine kamaliza hata hajafanya murajaa vizuri, bado juzuu zina matundu matundu, viraka viraka, naye asema ustadhi bana tosha, nimechoka, anaenda zake. Lakini wewe ambaye Allah amekupa subra ukahitimu na murajaa ukafanya, wallahi umebeba kheri kubwa. Unatakiwa ujitambue ili wengine pia waweze kukutambua. Leo si sawa kumuona hafidhul Qur'an, mtu aliyebeba Qur'ani anatamka maneno machafu, ana tabia chafu, hana heshima, hafanani itakuwa na kile ambacho amekibeba. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine Imamu Muslim vile vile, fa aqdamuhum silma badala sinnan, kwenye kile kipengele kwamba wakifanana katika hijra anayeongoza ni yule ambaye ana umri mkubwa. Katika riwaya nyingine imekuja fa aqdamuhum silma, ni yule aliyewahi kusilimu. Na kuwahi kusilimu na kuwa na umri mkubwa mara nyingine inawezekana ikafanana, sababu kama nyote mmezaliwa katika Uislamu, ina maana tutarudi pale pale, nani mkubwa? Aliye mkubwa maana yake ndiye atakayekuwa amewahi katika Uislamu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atawaongoza watu mjuzi zaidi wa kitabu cha Allah, wa aqdamuhum qiraa, na aliyewatangulia zaidi katika usomi. Fa in kanat qira'atuhum sawa'an, wakiwa wako sawa zaidi ya mmoja, tunataka mmoja, halafu wote wako sawa kwenye kisomo. Fa ummuhum aqdamuhum hijra, atakayewaongoza watu ni yule aliyewahi zaidi kuhama. Fa in kanu fil hijrati sawa'an, katika hijra wakiwa wako sawa, faliyaummahum akbaruhum sinna, basi waongozwe na yule ambaye ni mkubwa zaidi katika umri. Hapa amefasiri neno au maana ya neno as-sultan kwamba mahallu wilayatihi, na akafasiri neno takrima kama vile ambavyo tumefasiri wakati tunaendelea na kutafsiri hadithi. Alhadithu thani وعنه أي وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة ويقول استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم ليلني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه مسلم. وقوله ليلني هو بتخفيف النون وليس قبلها ياء كما تلبيسوما، وروي بتشديد النون مع ياء قبلها ليليني. قال والنهى العقول وأولو الأحلام هم البالغون، وقيل أهل الحلم والفضل. حديث amepokea Imam Muslim fi sahihi, na anayesimulia hadithi hii ni yule aliyesimulia hadithi iliyotangulia ambaye ni Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Badri al-Ansari. Qala, amesema Abu Mas'ud, qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamsahu manakibana fi salati, Bwana Mtume alikuwa anapiga mabega yetu, anapangusa mabega yetu kutuweka sawa tunapokuwa tunajiandaa kuingia katika sala, katika hali ya kutunyosha. Mara nyingine anatushika mpaka mabega. Wayaqulu, na alikuwa anasema istawu, maana yake nini? Simameni sawa sawa, nyokeni yani katika safu zenu. Wala takhtalifu, wala msikhtalifiane. Hii inafasiriwa na riwaya nyingine, alka'bu bilka'di walkatifu bilkatifu, msitofautiane, huyu akawa kasimama mbele, huyu akawa kasimama nyuma, huyu akawa mbali na huyu. La takhtalifu, msikhtalifiane katika kunyosha safu.
bali safu zinyoke. Fatakhtalifa qulubukum, ikawa ni sababu ya nyoyo zenu kukhtalifiana. Maana yake ni kwamba safu zinapoachana, watu wakawa hawanyoshi safu sawa sawa, maana yake hata nyoyo pia zitaachana. Lakini safu zinapokuwa zimeshikana zimenyoka, ni ishara kwamba nyoyo zetu pia ziko pamoja. Maana yake ikhtilafu dhahir sababun liikhtilafi albatin, watu kukhtalifiana ile dhahiri ni sababu pia katika nyoyo zao kujengeka ikhtilafu. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, liyalini, wanifuate mimi hapa nyuma yangu, safu ya mbele, ulul ahlami wan nuha, wale waliobalighe na wenye maarifa. Ulul ahlami wan nuha, al ahlam yani albalighun, ulul ahlami ni albalighun, wale waliobaligh. Wan nuha wal aql, na muradi wa akili hapa ni ile akili ambayo ina maarifa na ina utambuzi. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema safu ya nyuma hapa wasimame watu wanaojielewa. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata. Bi maana wanaotakiwa kuwa nyuma ya imam ni watu ambao wana utambuzi wa sheria kiasi ya kwamba hata ikitokea ajali imamu katokwa na upepo au mfano wake, anaweza akatoka akamvuta mwingine akaiendeleza swala. Lakini hii maana yake ni kwamba hata hao wasomi nao wanatakiwa wawahi, wawe nyuma ya imamu, sio wanajichelewesha kuona kwamba sisi VIP bana, hata tukichelewa nafasi yetu iko pale pale. Mtu mwenye nafasi ambayo haigombaniwi ni mmoja tu, wa huwa imam. Hawa wengine wote nafasi zao zinaweza zikachukuliwa na wengine, lakini imamu achelewe atakavyochelewa, lazima atatangulia mbele. Hii haina maana kwamba watoto wadogo hawaruhusiwi kuswali safu ya mbele, ila tusiwaache waswali wenyewe. Na inapotokea mtoto katangulia kuliko wewe mzima, kweli yani wewe mtu mzima, mtoto inawezekana akawa ana haki ya kuswali mbele, lakini isitokee kwamba safu yote hii ya mbele kuna watoto tu, wale ulul ahlami wan nuha wako nyuma ya watoto, itakuwa si sawa. Kama ambavyo haitakiwi yule mtoto ambaye amewahi safu ya mbele tukamrudisha nyuma kwa sababu ni mtoto, madamu kachanganyika na wakubwa, laisa fi dhalika baas, madamu tu huyu mtoto hataleta usumbufu wala hatapiga kelele. Hadithi hii vile vile inabainisha fadhila za wasomi walioitwa katika hadithi hii ulul ahlami wan nuha. Alhadithu thalith, leo hatutaenda mbali sana, tunamalizia na hii hadithi ya tatu. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليلني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال وإياكم وهيشات الأسواق. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyotangulia, ijapokuwa kwenye hadithi hii kidogo kuna mkazo, lakini mwanzo wa hadithi inafanana na hadithi ya Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Badri. Anasema alayhi salatu wassalam, liyalini. Katika ufafanuzi kwenye riwaya iliyotangulia katika kulieleza neno liyalini, akasema huwa bitakhfifi nuni walaysa qablaha ya, linavyosomeka nuni yake haina shadda na nyuma ya nuni hakuna ya, kama tulivyolitamka liyalini. Qala waruya bitashdidi nuni, lakini limepokewa pia usomaji mwingine nuni yake ina shadda, ma'yain qablaha, na kabla ya hiyo nuni kuna ya, kwa hiyo litasomeka liyaliyanni, linasomeka kwa namna nyingine liyaliyanni. Kwa hiyo inawezekana likasomwa liyalini, inawezekana likasomwa liyaliyanni kwa nun iliyotanguliwa na ya, na nuni yenyewe inakuwa ina shadda. Kwa hiyo nafsu shay katika hii hadithi ya pili, liyaliyani li au liyalini minkum ulul ahlami wannuha, neno liyalini linaweza likasomwa liyaliyanni au linaweza likasomwa kama lilivyoandikwa liyalini, waje nyuma yangu.
Liyalini minkum ulul ahlami wannuha, wanifuatie nyuma yangu wale ambao wamebaligh wenye maarifa. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuata. Kilichoongezeka hapa, Bwana Mtume thalathan ameyasema haya mara tatu, qalaha thalathan, ameyarudia haya maneno mara tatu. Alafu akasema wa iyyakum wa haishatil aswaq, wa iyyakum wa haishatil aswaq. Haishatul aswaq ni yale ambayo yanatokea masokoni, migogoro, watu kuhusumiana, kupaza sauti, fitna na mfano wake. Wa iyyakum wa haishatil aswaq. Kwa hiyo unaweza ukasema jiepusheni na mabaya ya sokoni, jiepusheni na mabaya ya sokoni. Taban sokoni kuna vitu vingi vya ajabu ajabu ambavyo sheria imekataa, mfano wa viapo, watu wakati wanauza, na Bwana Mtume amelikataza hilo. Kuna mtu hawezi kuuza bila ya wallahi, wallahi hainilipi, wallahi sijanunua hivyo, wallahi wallahi, hata bila ya kuomba wallahi. Na inawezekana huyo anayemwapia wala hajui wallahi nini, lakini kuna wauzaji wameshazoea bila ya wallahi hauzi, bila ya wallahi hanunui. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatutahadharisha, akatuambia iyakum wa haishati al-aswaq, jiepusheni na yale mabaya yaliyopo masokoni, Michanganyiko isiyofaa wake kwa waume, mizozo isiyo ya msingi, kuinua sauti na kupaza sauti na mambo mbalimbali mabaya ambayo yanafanyika sokoni. Wewe ukiwa sokoni, basi fanya biashara yako katika namna ya halali, sawaa ni muuzaji au umeingia sokoni tu kwa ajili ya kufanya manunuzi. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea kuanzia hadithi ya 351. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.